Endagwo aneane mbeca kana oragwo, ahũrire thimũ ũtukũ ndĩ toro WOOIYE. Mwaka ũmwe na mĩeri ĩigana ũna kuma rĩrĩa mwarĩ wa nyina na mũnabii Victor Kanyari ũgwĩtwo Starlet Wahu oragirwo. Wũi rĩu Kanyari nĩ aumbũrĩte ndeto yonekete ta ĩngĩamũhonokirie kuma kwĩ amũragi. Kanyari augĩte atĩ oragani acio nĩ mbeca mendaga kana muoyo wa Wahu, na ũtukũ ũcio kwĩ thaa 6 Wahu nĩ ahũrĩire Kanyari akĩenda gũkĩmũhoya mbeca, ĩndĩ Kanyari ndoire thimũ atĩ arĩ toro. Ũndũ ũrĩa hihi korwo nĩ wekĩkire no gũkorwo Wahu ndangĩoragirwo, amu Kanyari augĩte atĩ mbeca ciaga Wahu nĩho athecirwo kahiũ ka ngingo agĩcoka akĩhingĩrwo na nja. Rĩu kwahingũrwo akorirwo mũrango-inĩ harĩa ageragia kũhingũra ehonokie. Gĩkuũ gĩkĩ akiuga atĩ nĩ kĩahutirie mami wao mũno mũno nginya ũmũthĩ ũyũ. WOOIYE. Oho Kanyari nĩ aumbũrĩte atĩ rĩrĩa atũmagĩrwo ciringi 310 nĩ andũ, he mũthenya ũmwe nĩ amũkagĩra gatagatĩ ka ciringi 700,000 na mirioni ng'ima iria harĩ mweri ciokaga mũigana wa ciringi mirioni 21 o nginyagia mirioni 30. Ngai ta mũigue ũyũ we.
Although we lose, ni tuli lose my sister ambaye alidungwa kisu kama vile unajua, tuli lose a sister na hiyo kitu ili affect my mother so much.
Okay. Ah, Okay.
So kwa hivyo ninakuja kinyume na domestic violence ama wale watu ambayo wanaonea watoto wa wasichana, kwa sababu hiyo kijana alipigia my sister simu na akamdunga na kisu. Baadaye my sister akapass out.
Walikuwa na kwa mapenzi?
Something like that. Hawakuwa katika mapenzi lakini walijuania through Facebook.
Okay.
So akamuita my sister, alikuwa na demand pesa.
Okay.
Sasa wakati alikuwa na demand pesa, my sister akinipigia, alinipigia saa 6 za usiku, mimi nimelala. So saa hiyo confrontation hiyo nadhani ndiyo akamdunga kisu hapo.
Alikufa hapo hapo.
Alipodungwa kisu aling'ang'ana kabisa kwenda, maana huyu mwenye alimdunga kisu alitoka nje na akafunga na kufuli.
Okay.
Na ni katika BNB. So my sister aling'ang'ana na magoti akaenda mpaka pale kujaribu kufungua, na ni mahali kuna kelele, hakuweza kufungua. Kwa hivyo alipatikana amekufia hapo kwa mlango.
You was the only sister?
No, I have two sisters.
Okay.
Alikuwa ule mdogo.
Oh, pole, pole, pole.
Yeah. It's very painful to lose a sister. Kwa hivyo wale watu ambao wanafanya mauaji, it's very wrong.
Na imekuwa mingi.
Ime affect my mother, ime affect everybody. Na unajua wasichana wanauawa sana saa hizi.
Kwa nini ikafika 310 badala ya 510?
Ni Mungu aliniongelesha. Ni Mungu aliniongelesha. Na sio watu walikuwa wanatuma. Walikuwa wanatuma kwa sababu ni Mungu amesema. Kama sio Mungu alikuwa amesema, haingetumwa.
Ulikuwa unapokea kama ngapi wakati huo?
Mingi, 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 mingi. Kwa siku singekosa kama watu walikuwa wanatuma sadaka kama 700 to 1 million. Yeah, 1 million.
Kwa siku?
Yeah, per day. They were sending.
Kwa hivyo kwa mwezi ulikuwa unatengeneza pesa kama ngapi?
Sasa hiyo si ni unapiga hesabu hiyo, unaona inaingia.
Hizo 700, acha tusipige milioni, 700 by 30. Nani ako na hesabu mzuri atuambie? 21 million.
Si unaona?
Na ilienda miaka ngapi kanisa?
Ilienda miaka mingi. Hata sasa niko na kanisa, kanisa ni kubwa, umeona hapo niko na kanisa over 2000 people.
Ũcio etagwo Reverend Kanyari na nĩwe ũkoretwo akĩruta maũndũ macio. Karibu sana mchungaji.
Asante sana kwa niko kwega muno.
Ũhoro waku? Very good. Karibu kwa kona.
Njĩtagwo Prophet Kanyari.
Ah, prophet.
Reverend Prophet.
Oh, Reverend.
Yeah.
He difference ya prophet na reverend?
Yeah, kuna prophet is somebody ambaye anaona mashida za watu na anaombea watu.
Oh, okay.
Na reverend ni yule ambaye ni ordained.
Okay.
Kitu kama hiyo.
So prophet hakuna mahali ako na ordination?
Hakuna mahali kwa ordination, Mungu amemuita.
Ametoka tu na hiyo kitu kutoka juu.
Ametoka tu kwa hiyo kitu kutoka kuzaliwa na akakuwa nabii.
Ehe. Sasa prophet ako na ngazi zingine kama vile tunapata bishop, archbishop ama Okay.
Labda atake kujipatia tu, lakini prophet ni prophet.
Okay.
Yeah.
Ah, very nice.
Hapo ndio mwisho.
Karibu sana.
Asante sana.
Kule kwenu kanisa mnaendeleaje?
Kanisa ni nzuri na ni kanisa ya kusaidia watu.
Ehe. Very good.
Kanisa ile ambaye niko naye ni kanisa ya kusaidia wasiojiweza. At least niko na watu ambao ni street families. Ningependa siku moja Kogi utembee pale kanisani. Niko na almost 1000 street families ambao wanakuja kufeed juu ya Monday to Sunday. Nimefanya hivyo for 3 years.
Wanakuja kanisani?
Wanakula, wanakunywa, wanarudi.
Wanakula? Ehe.
Tukiweza kusaidia wenyewe tunawakombolea nyumba, lakini wale tumeshindwa maana ni wengi na hatuko katika government.
Yes.
Inakuwa tuko located hapa Kayole Junction.
Wapi? Very good.
Hapo ndio tuko.
Nimeanza na video zingine za watu hapa ukifanya miradi.
Yeah.
Nikashindwa kwani Ametoka kwa miradi, ameingia kwa siasa.
Nimesaidia watu sana. Saa hii ndio unaanza kuona hizo miradi nimeanza kufanya za kutengeneza mabarabara, kupea watu matibabu, vitu kama hizo.
Okay.
That's what I'm doing. Lakini nimesaidia Wakenya sana. Kenyans hapo kwa comment section wanaweza sema nimesaidia so many people ambao walikuwa walale njaa, hawalali njaa leo.
Kwa hivyo ile ilikuwa umeenda pale kama msamaria mwema.
Hiyo nimeenda kama msamaria mwema. Bado sijaamua mambo ya politics ama mambo ya siasa, lakini nimegundua Njiro kuna shida.
Siasa. Okay.
Kuna shida ya mabarabara, kuna shida ya stima na kuna shida ya maji. Njiro imesahaulika. Wachana na hii maeneo mengine.
Okay.
Lakini Kogi ukikuja Njiro unazalia machozi. Watu wako na shida sana. Especially hiyo area watu wanasema ni kwa Kirima. Huko kuna shida maana hata stima hakuna.
Nitaka sana tukuje tuongee na Prophet Kanyari, tutoke kwa ile controversies nyingi na ile watu wanaona pale kwa mtandao, wanaona huyu nabii amejiita, hajaitwa.
Yeah. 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 Hajaitwa.
Sasa nataka sasa tuongee in that broad way ndio hawa watu waelewe.
Yeah.
Nimeona kama kutoka Monday to Sunday unasaidia watu.
Sana.
That is a compassion. Na ni muhimu sana.
That's a commercial ministry.
Ilifikia aje ukaanza ukafika, na naona hapo zamani kulikuwa na kanisa ingine.
Yeah, mimi nimeishi kusaidia watu.
Okay.
Hata wakati kulikuwa na scandal ya 310, unajua nikuitisha nilikuwa naisha mbegu ya 310.
Ehe.
Nasema panda mbegu ya 310 na utabarikiwa. I don't think kuna kitu kingine kubwa hapo kwa sababu kutuma shilingi 300 na shilingi 10. Hakuna kanisa itishi sadaka. Kuna wengine hata wanaitishwa shilingi 7,000, 10,000, wanaitishwa mashamba, mbuzi, kondoo, lakini mimi nilikuwa naisha 310. Sasa hiyo 310 ambayo niliitisha miaka hiyo, kwa nini leo nisiweze kubariki watu? Kwa nini leo nisisimame na watu?
Kwa nini ikafika 310 badala ya 510?
Ni Mungu aliniongelesha. Ni Mungu aliniongelesha. Na tunaona watu walikuwa wanatuma. Walikuwa wanatuma kwa sababu ni Mungu amesema. Kama sio Mungu alikuwa amesema, haingetumwa.
Ehe. Ulikuwa unapokea kama ngapi wakati huo?
Mingi, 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 mingi.
Ehe.
Kwa siku singekosa kama watu walikuwa wanatuma sadaka kama 700 to 1 million. Yeah, 1 million.
Kwa siku.
Yeah, per day. They were sending.
Kwa hivyo kwa mwezi ulikuwa unatengeneza pesa kama ngapi?
Sasa hiyo si ni unapiga hesabu hiyo, unaona inaingia.
Hizo 700, acha tusipige milioni 700 by 30. Nani ako na hesabu mzuri atuambie? 21 million.
Si unaona?
Na ilienda miaka ngapi kanisa?
Ilienda miaka mingi. Hata sasa niko na kanisa, kanisa ni kubwa, umeona hapo, niko na kanisa over 2000 people every day. Every Sunday service niko na kanisa watu 2000.
Ama msichana?
Kijana na training hiyo academy hiyo kilimo hiyo shule yao wako na kitu kama hiyo.
Okay. Anaenda Spain.
Yeah.
Na kama mamake aliolewa, uko na mpango wa kuoa tena?
Yeah, niko na mpango wa kuoa when the time come. Unajua mambo ya marriage you cannot force. Mambo ya marriage hauwezi lazimisha. Ikiingia tu you feel utaoa. Lakini for now mimi nashughulika na maendeleo. Ukija kanisani Kogi utalia machozi. People they have problem.
Kwa siku ambazo zimepita, umeonekana sana ukiwa very active kwa TikTok.
Yeah. Yeah.
Na pia unaungana na Wakenya wengi pale vijana, na pia nimeona wakuja pale kanisani na ni marafiki zako wengine wako pale wana champion mambo zingine pale wanakuja na unaongea na wao.
Very true. Yeah. Kina Cindy na wengine.
Na how do you relate with them? Na wapo wengine wanaonekana wakiwa na tabia zingine ambazo
Yeah. Sometimes they are good people. Ni vile tu wanakosa baba ambaye atawalea, atawaangalia. Na nilipoingia pale TikTok, I understood them. Niliwaelewa. Unajua watu wa TikTok wengi hawaelewekangi. Mapasta wanawachukua ni watu wabaya, serikali inachukua ni watu wabaya. Lakini wakati niliingia TikTok, kwanza waliingia na mawazo ya kutaka kunipiga. Amekuja, anataka pesa ya Chira, anajua Chira sijui alikuwa amepata sijui milioni. Lakini nilipoingia pale walijua, kumbe huyu Kanyari ni tofauti na yule Kanyari ambaye tunasikiaga kwa watu. Yeah.
Mnapelekananga aje? Do you have a groups pale ama mnapatana tu kwa live TikTok?
Tunapatanaga tu live. Tunapatanaga pale. Nikiingia tu live wanaingia hapo like 2000 ambao ni watu ambao wanajua I'm a good person, they love me. Ukiuliza TikTokers, all the TikTokers wananipenda sana. Wanajua ya kwamba Kanyari ni mtu mzuri. Tofauti na vile ambavyo waliambiwa. Hata kuna mtu alikuwa anasema ya kwamba ni kama tulidanganywa Kanyari ni mbaya. Kumbe Kanyari alikuwa mzuri.
Washirika wako wanajuanga unakuanga TikTok?
Wanajua. They know. My members they know.
How do they take that?
They have no problem with it. Wanajua mimi ni baba yao. Washirika wangu wanajua mimi am their real father. Because si unaona kanisa iko na watu wangapi? 2000 seated capacity. A lot of people.
Wenye wana
Hakuna kanisa iko na watu wengi kama hiyo hapo.
every Sunday.
Watu ambao wanakula pale, wanakunywa pale, wanavaa pale. Sasa mimi jukumu yangu kutafuta wasaidizi ama mimi mwenyewe pesa zangu za mfuko na make sure those people are happy.
Kuna funding nyingine unapatanga kwa nje ama ni ile sadaka ya watu na pia pesa zako?
Hata kanisa yangu haina sadaka hiyo mingi kwa sasa. So nategemea sadaka na pesa zangu ambazo nafanya kazi, biashara zangu, na make sure nimesaidia wale watu wako pale kanisani.
Tukirudi nyuma, hiyo scandal ya 310 ilikufundisha aje na ilikufikisha wapi?
It was a scandal 310, lakini unajua kuna mambo mengi sana hapo niliekelewa. Na siongei sana kuhusu hiyo mambo, lakini mambo mengi waliweka sukari, wakaniweka picture and I was so young. Unajua at that time ni 20 years now.
Wakati wa scandal mpaka leo hii ni 20 years.
Aya, ilikuwa ya mwaka gani?
Yeah, ni 20 years.
20 207 205 ndio ilikuwa ya 310.
Ilikuwa 20 to 2 5. Inakaa kama jana lakini ni 20 years ago.
Aha.
Sasa mimi am 43 years. Sasa hebu toa 43 years utoe 20 years. Inakuja miaka ngapi? Na I was 23 years at the time.
23. Aha.
Wakati tumeenda kuinuka, Kenya imeniamini, everybody amejua I'm a true prophet in Kenya.
Aha.
Hakukuwa na mtu mwingine ambaye anatabiri siku hiyo. Mimi ndio nilikuwa na kanisa kubwa, waka come up na allegation ya kuweza kunirudisha chini. But I thank God watu wananipenda.
Niliona pia wachungaji wengine ama watu wa madhabahu wakisema kwamba venye unafanya haistahili kwa kanisa, kwamba watu wapatie chakula ya kiroho, ikaonekana kwamba hii TikTok haileti manufaa kwa ulezi wa washirika kwa kiroho. Na uliwaona wakiongea na wengine ukawajibu.
Yeah.
Hiyo jambo nalo ulionaje?
Mimi kulingana na mimi, kila mtu ana maono yake. Na hawa watu hawataki kufikia vijana. Hawataki kufikia vijana na wanaona vijana wa TikTok ni wabaya. Lakini for me niliingia TikTok, nimepeleka message TikTok, sasa siko active sana katika TikTok.
Okay.
But ningependa kushukuru kwa sababu nilipoingia pale walinichukua mimi ni mbaya. But now everybody loves me in TikTok. Kuna mtu anaweza ongea kinyume changu. Yeah.
Pale kwa TikTok pia na niliona wakati mwingine MC Zaku alikuwa kwa kizaazaa, ulikuja pale na ukamsaidia.
Yeah.
Akina Sidi ni marafiki zako, na wakati mko kwa live kuna zile gift tunaona zikikuja, mnapata marayon.
Yeah.
Niliona Shosho ya Shira alikuwa anaitisha ng'ombe akitap tap nini. Ukiangalia hizi zawadi zinakuja pale zinaweza kuwa zinafanya hawa vijana watilie maanani katika juhudi za kutafuta kazi, wakaange kutu kwa TikTok.
Unajua kwanza Kenya hakuna kazi. Mpaka wakati government itaweza kuleta kitu kama factories, ilete factories, kilimo ikuwe iko sawa, ndio vijana wanatoka katika TikTok. Lakini sasa ukiambia vijana wanatoka katika TikTok, wanatoka waende wapi? Where are they going? There is no job. There is no creativity ya kazi. Kwa hivyo mimi siwezi kusema watoke TikTok. Kama government wanataka watu watoke katika TikTok, lakini lazima government wawe tayari kuleta kazi kama vile factories ambazo watu watapata kazi wajiandike ndio watoke katika TikTok. Vile unaona wako wengi katika TikTok ni vile hakuna kazi. So wanakaa pale wakingoja chakula. Sasa ukiingia kwa TikTok yangu, maana niko live, kila mtu anasema pastor nitumie unga. Pastor nitumie unga. Hakuna kitu kingine wanasema, maana they know I'm a giver. Ikija mambo ya MC Zaku, MC Zaku tulijuania na yeye katika TikTok.
Okay.
Na MC Zaku alikuwa na shida, alikuwa amefungwa. Na wakati aliyekwa jela alikosa mtu wa kumsaidia kutoka katika jela. Na wale walikuwa wamemweka ndani, unajua wako na uwezo. Kwa hivyo what I did wakati aliitishwa cash bill, mimi ndio nilimlipia.
Aha.
Nika make sure ametoka.
Okay.
Yeah.
Niliona wakati mlikuwa mmepelekana na Sonko sana. Alilipa deni yako?
Sonko ni rafiki yangu na one day nilimkopea pesa.
Okay. Okay. Ilikuwa ngapi?
Nilimpa pesa, ilikuwa mingi.
Ehe.
Na sitaki kumention kwa sababu siku hizi tuna zaidi ya milioni 5, hata zaidi ya milioni 10.
Zaidi ya milioni 5. Ai.
Yeah. Nilimkopea pesa those days na is a good man.
Okay.
Unajua Sonko is a giver. Na siwezi kusema alininyang'anya, ni kweli hajanirudishia pesa yote, but is a good man. Kama kuna watu ambao wamesaidia watu Kenya, moja ni Sonko ambaye tungetaka siku moja akuwe governor wa Nairobi. Yeah.
Wengi walioko kwa madhabahu tumewaona kutoka tuseme watu wa Catholic, watu wa PCEA, watu wa ACK wameshtumu serikali na kusema kwamba it is not heading in the right direction.
Yeah. Yeah.
Wewe kama mtumishi wa Salvation Army, Salvation Army Healing Ministry, na pia uko na wale wafuasi unawapeleka mbele.
Salvation Healing Ministry. Yeah.
Unaona serikali ikiwa na mwelekeo upi?
Kitu ya kwanza tuombee serikali, na serikali iko na mashida mingi sana saa hizi kwa sababu imeshindwa kutatua shida za Wakenya. Lakini siwezi kushutumu sana serikali kwa sababu hata Ruto anang'ang'ana, anajaribu kung'ang'ana, ni vile amekosa pengine advisors wazuri. Lakini I believe akapata advisors wazuri, sio rais mbaya, anajaribu kusikiza tu.
Okay.
Lakini wale wa karibu na yeye ndio wanamkoroga koroga hapo, lakini akipata watu wazuri, lakini kama governor ananisikiza, ningependa kumwambia Njiru ni kubaya sana na aje atutengenezee mabarabara. Sijaipata nafasi ya kuongea na governor, lakini mimi ningetaka kujuana na kila mtu. Mimi watu wasinizuie kuonana na rais wa Kenya, kuonana na oppositions, kuonana na mtu yeyote ambaye anasema atakuja alete maendeleo Njiru. Ninamkaribisha aje aongee na mimi ndio tusaidie watu wa Njiru.
Umesema uko huna mpango wa kuoa karibuni, lakini ikifika utaoa.
Yeah.
Na watu wanajua, na pia kanisa yako iko na wasichana na wanakuona unafanya mambo ya compassion, na pia wanaona uko na pesa, wanakutafuta.
Wengi sana. Sijai kuwa na hiyo roho ya kutafutwa na wasichana sana, isipokuwa TikTok wakati niliingia ndio kuna wasichana walikuwa wananitakataka hapo TikTok, lakini najua wengi ni content creators.
Okay.
Sasa wanatafuta tu content, si eti wako serious. Pale kanisani nako hatujaipata wasichana wananikatia, although I don't know, labda katika mioyo yao wangenitaka, lakini mimi sijai kuwa na kitu kama hiyo.
Wewe huna hamu ya kuwakatia wewe pia?
Sijawahi kuwa na hiyo hamu, lakini wakati itakuja Kenya itajua nimeoa.
Msichana ambaye Rish Kamunge pia yeye alikuwa ametoa msimamo wake na tukaona mkiwa na yeye. Ilifikia wapi?
Rish Kamunge alieleza hisia zake na aliniona katika TikTok na akasema yeye angetamani kuolewa na Kanyari.
Okay.
It was fun kumeet yeye. Sijai meet na yeye one on one, nilimeet na yeye katika birthday yake.
Okay.
Hapo katika birthday ndio nilienda nikamgift like as walianza kuja kanisa yangu ndio nilipata umuhimu wa kutenga kanisa. Kwa hivyo kwa sasa 30% ya washirika wangu ni TikTokers.
Kwa wale wahubiri wanaona kwamba TikTok sio njia nzuri na sio njia ya kutumia kupitisha injili, unaweza waambia namna gani?
Injili kwani itapitishwa wapi kwingine? Tunapitisha kila mahali. Hata kwa klabu kama unaweza enda kuhubiri, go and preach. Enda utoe watu katika bar. Sasa hivi nimepita katika mabarabara kutengenezea watu barabara. Ninaongea na watu wa stima. Walete transformer Njiru ili watu waweze kupata mwangaza. Naongea na watu wa maji, walete maji Njiru ndio watu wetu waweze kupata maji. So mimi sioni mahali ambapo huwezi hubiri. Hata katika Facebook, hata katika TikTok, hata katika YouTube, you can preach anywhere. And I'm ready kuhubiri kila mahali, hata mahali shetani anakaa.
Do you support polygamy?
I don't support polygamy. Biblia haisupport polygamy. That's why sijaoa bibi wawili na hata mmoja sijaoa. I don't support polygamy kwa sababu it's against the Bible.
All right.
So sija support kwa sababu Biblia pia haisupport.
Do you have a spiritual father?
I don't have a spiritual father. I have a spiritual mother ambaye ni Prophetess Lucy Nduta, ambaye pia ni my mother, ambaye amenizaa.
Who is Mamako alikuwa pia mchungaji?
Yeah, mamangu alikuwa mchungaji, Prophetess Lucy Nduta.
Alikuwa na kanisa Mombasa?
Alikuwa na kanisa Nairobi, Railways.
Oh, Nairobi.
She was very famous like 30 years ago.
Railway. Hey. Kwa hivyo hii imetoka kwa damu.
Imetoa kwa damu kwa mamangu. Mamangu is still okay. Although we lose my sister ambaye alidungwa kisu kama vile unajua, to lose a sister, na hiyo kitu ili affect my mother so much.
Okay.
So kwa hivyo ninakuja kinyume na domestic violence ama wale watu ambayo wanaonea watoto wa wasichana, kwa sababu hiyo kijana alipigia my sister simu na akamdunga na kisu. Baadaye my sister akapass out.
Walikuwa na kwa mapenzi?
Something like that. Hawakuwa katika mapenzi lakini walijuania through Facebook.
Okay.
So akamuita my sister, alikuwa na demand pesa.
Okay.
Sasa wakati alikuwa na demand pesa, my sister akinipigia, alinipigia saa 6 za usiku, mimi nimelala. So saa hiyo confrontation hiyo nadhani ndiyo akamdunga kisu hapo.
Alikufa hapo hapo.
Alipodungwa kisu aling'ang'ana kabisa kwenda, maana huyu mwenye alimdunga kisu alitoka nje na akafunga na kufuli.
Okay.
Na ni katika BNB. So my sister aling'ang'ana na magoti akaenda mpaka pale kujaribu kufungua, ni mahali kuna kelele, hakuweza kufungua. Kwa hivyo alipatikana amekufia hapo kwa mlango.
You was the only sister?
No, I have two sisters.
Okay.
Alikuwa yeye ule mdogo.
Oh, pole, pole, pole.
Yeah. It's very painful to lose a sister. Kwa hivyo wale watu ambao wanafanya mauaji, it's very wrong.
Na imekuwa
Ime affect my mother, ime affect everybody. Na unajua wasichana wanauawa sana saa hizi.
Kwa hivyo wale wasichana wanaitwa tu, wanapigiwa simu sahihi, uangalifu sana.
Wakuwe waangalifu sana kwa sababu my sister alikuwa very innocent. By the way, kwetu she was the best. Hata kuliko kila mtu. But sasa kifo yake ilitokea namna hiyo.
Pole.
Yeah.
Mama anaendeleaje?
Mama anaendelea vizuri, ni mzee sasa ako na 68 years, almost 70 years.
Okay.
Na imemuaffect, ako peke yake nyumbani. We lose pia our father, baba yetu alikufa, alikuwa askari, alikuwa inspector. Lakini unfortunately naye alipigwa risasi. My father.
Na wakora.
Wakora wakuwa wamekimbizana na wakora, akapigwa risasi ya kichwa.
Oh, babako alikuwa askari.
Alikuwa askari. Akiwa anakimbiza wakora alipigwa risasi ya kichwa.
Okay. Okay.
Hiyo kitu ikamuaffect kuja kumuua baadaye.
Oh, alikaa na hiyo risasi.
Alitolewa risasi, lakini unajua mahali risasi imepita, hiyo damage huanga ina affect mtu.
Okay.
So hakukaa for so long, akaondoka.
All right. Mamako na injili yako anasema namna gani?
Mama anapenda injili yangu, mama anapenda injili yangu, maana yeye ndiye amenilea na Kenyans wanapenda injili yangu. Yeah. Ni wachache tu ambayo hawajanielewa, lakini wale wananielewa wanajua Prophet Kanyari is the best man in this country.
Kuna mtu ameniambia hapa, advise young about church and spiritual father who are coming as especially wenye wako Gulf. Wasichana wenye wanafanya kazi nje na si wasichana pekee. Unapata wachungaji wengi wanawaitisha pesa wakiwa nje. Unapata msichana akikuja Kenya pesa yake yote ilisha.
Kwanza ningependa kuchallenge wahubiri. Wamechukua sadaka kwa muda mrefu sana. Preachers wamechukua sadaka. We have so many big churches. Wakati tunaongea kuhusu serikali isaidie, isaidie. Nadhani ya kwamba mnaonea sana Ruto. Saa hii sio wakati wa kuonea Ruto. Ni wakati pia watu wa kanisa watoke nje, watengeneze mabarabara, wapeane matibabu ya bure, wapeane school uniform kama sisi tunapeana school uniform for free. Ukiingia kanisani mtoto wako anashonwa school uniform, tunapeana food kila siku na pia tunasomesha masomo ya college free bila pesa.
Na mimi nikajiuliza ikiwa mimi naweza, na je wale mapasta ambao wako na makanisa makubwa ambayo wanapata sadaka mingi kuniliko. Kwa hivyo kabla hatujalaumu pia za kushona, sharahani, plumber ni free. Kwa hivyo pia makanisa yako na role ya kuchukua vijana wale wa karibu na wao, wa make sure wamewa equip wale vijana na skills na wale vijana wanatoka katika drugs. Maana kijana akipata kazi ya plumbing apate 1000 kwa siku, huyo kijana atafikiria mambo ya kwenda kuiba. Lakini hawa vijana wanakia watu maji na pia at the same time ninasomesha watoto bure, washikilie department zingine. Kenya ni kubwa sana. Mimi nikitengeneza hii barabara hata ya Kanyari ifungwe, hiyo sio makanisa, ni vitu mbaya. So waliniita wakaniongelesha, wakaniambia, wakaniuliza maswali, nikawajibu. Mimi nikawaambia kwamba ni sadaka nimeitisha. Hakuna mtu ambaye aitisha sadaka, nimeitisha sadaka ya 310 na watu wamenitumia kwa roho safi. That's what I did. So
Hawakusema kwamba unawaragai?
watu kusema na lagai 310 saa hizi Kogi hata unaweza nipea 310.
Naweza.
Hata nikitoka hapa utanipatia 310. Ama ukifurahia unipe dhao.
Hata nataka uache compassion ndio nipange hawa vijana hawa vijana ambao wanatafuta ajira.
Ndani ya vijana. Thank you.
Nimekuleta hapa kama kielelezo ama kioo cha jamii kwamba watu wanakuangalia ndio wasifikirie kwamba uko pale kujinufaisha wewe mwenyewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ni muhimu kwamba wamesikia kwamba unafanya miradi tofauti ya maji, ya barabara na pia utaingilia stima juzi hivi karibuni.
Yeah. Stima. Hivi karibu nimeongea na watu wa stima na wamesema watatuwekea njiro stima.
Wataweka.
Yeah.
Njiro iko Kasarani katika ile level ya Kanyari. Unaweza waambia namna gani?
Yeah. Kung'ang'ana sio rahisi. Kama kuna kitu ngumu Kogi ni kuwa pastor. Kuwa pastor hauna CDF, kuwa pastor hauna pesa unapewa na serikali. Kama kuna kitu ngumu is to be a pastor. Ati unategemea unakaa hapo madhabahuni unategemea utumiwe shilingi 100 ama upewe 50. Kama kuna watu wanafaa kuhurumiwa ni wahubiri. Lakini pia wahubiri wakihurumiwa pia hata wao wakati watainuka kama sisi wasaidie wananchi.
Jane Gitau amesema thank you, tunakupenda. I love the way you love your kids. We need more knowledge and about churches and understanding.
Wow. Ako Facebook ama ako TikTok?
Ako Facebook.
Ako Facebook. Asante sana Jane, nimefurahi kwa sababu ya kucomment kwa Facebook.
Kuna mtu ameuliza, uliza Reverend Kanyari. Alisema si Reverend ni prophet.
The Prophet Victor Kanyari.
Watoto wake wako na baba mwingine na pia anapatana na wao.
Yeah.
Haoni kwamba inaweza kuwa ikileta vita kati ya wewe na wewe mtoto wenyewe kwa sasa?
Na baba ule mwingine. Yule anaitagwa dad, mimi naitagwa baba.
Oh.
Mimi watoto wangu wananiita baba.
Na yule?
Unaona naitwa dad. Yule unajua ni mzungu mzungu. Mimi ni wa Afrika kabisa. Sasa mimi naitwa baba na yule anaitwa dad. Kwa hivyo pande ya sidhani mama yao hajai niambia kama ako na issue na dad, lakini kama kutatokea issue unajua lazima nione watoto wangu na lazima niwasaidie na that's what I'm doing. Siwezi achana na wale watoto, sijazaa mtoto mwingine, ni hao tu. So nikiachana na wale watoto nitakuwa nimekosea, lazima ning'ang'ane na wao mpaka dakika mwisho.
Kuna mtu ameniambia nikuulize kuna station ngapi za TV?
Niko na 10. I have 10 televisions.
Zote.
Yeah, zote ziko countrywide. Yeah. Nimejulikana Kenya nzima, Kisumu, wapi. Watu wakikosa kwa kulala wanakuja kulala kanisani kwangu. Sasa ukija kanisani kwangu kuna watu zaidi ya 200 ambao wamelala huko, wanakula huko, wanakunywa huko. So ningependa kusema kwamba serikali jaribuni kuangalia huko mashinani, kuna shida. Watu wanakufia kwa manyumba juu ya njaa. Wengine wanakufa ni kwa ajili ya kukosa madawa. So ningeomba viongozi waliochaguliwa na viongozi ambao watachaguliwa 2027 na wale wanachaguana pia, watu wasichaguane kwa ajili ya emotions. Mimi kama Prophet Victor Kanyari ningependa mchague viongozi watakaowasaidia na watakaowainua kimaendeleo. At least Kenya kusiwe na mtu ambaye atakufa kwa ajili ya njaa. Tuko na mashamba huku, mahali ukienda mahali kama Mombasa, kuna mahali kuko desert, mahali ambapo kunaweza pandwa mahindi, maharagwe, vitu kama mahindi. Kenya inafaa kuwa inatoka mfuko moja wa mahindi kama shilingi 50, shilingi 60. Hakuna mfuko moja wa mahindi inafaa kutoka 150 shillings. Kwa sababu kuna mashamba ya kutosha, kuna mvua ya kutosha. Sijui kwa nini tunakosa. Ukienda mahali kama Uganda hawana shida na chakula. Ukienda Tanzania hawana shida. Museveni alisema juzi akasema Uganda kunaweza kuwa kuko na umaskini, lakini hakuna umaskini wa kukosa chakula. Lakini Kenya watu wanakosa chakula. Ukiona laini Jumapili ile inapangwa inatokaga hapa, najua umeona hapo. Laini inatoka hapa mpaka huko kwa barabara, watu waikujia unga. Sometimes nashindwa kuwalisha wote ni kwa sababu sina pesa ya serikali. Lakini nang'ang'anaga vile naweza. Kwa hivyo ningeomba viongozi wale wamekalia katika viti, hata nyinyi wenyewe mkinisikia, kujeni kanisani mlete chakula, we feed people. Na watu wajaribu pia kuingia katika kilimo, ili wakilima hakuna siku chakula itakosekana.
Katika huduma yako tangu uanze kazi ya kuhubiri na unapo interact na watu, ni jambo gani ulipatana nayo ikakutetesa sana ama ikakutesa mpaka wa sasa?
Yeah. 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 Huduma imenitesa. Kogi, huduma imenitesa. Huduma imenitesa sana, especially hata wacha wakati wa 310. Kabla niinuke kuwa Prophet Kanyari, nilikuwa nalala njaa.
Natembea mguu. Saa hii naendesha gari nzuri, saa hii naishi kwangu. Saa hii kanisa nimenunua kiwanja ya kanisa. Lakini chenye kiliniumiza sana ni kupoteza my sister. Mambo ya kanisa hiyo ni kawaida, lazima uteseke, lakini kupoteza my sister na kupoteza msichana anakuja kwa ajili ya mapenzi na wewe unapanga vile utamuua, hiyo ndio kitu iliniumiza zaidi. Na pia kitu inaniumiza zaidi ni watu wakikosa chakula. Kanisa yangu nimekwambia ni ya compassion, ni ya compassion. Ni kanisa ya kupea watu chakula.
Kweli.
Kanisa ya kupea watu mavazi. Niko na street families, watu hawana kwa kuishi, wanatoka hapa Mathare wengi sana. Wanakuja kanisani pale, wako na vidonda. Hao watu wataki maombi, wanataka misaada. Wengine hata nikiwaambia inua mikono tuombe, kama Sunday niliambia watu inua mikono tuombe, wakaniambia aah. Nikauliza ni nini, kwani hamtaki Mungu? Wakaniambia pastor, tumekuja tunataka Mungu wako. We need food, tunataka chakula, tunataka nguo, tunataka madawa. Yaani mimi nimekuwa kama mwokozi wa watu hapo Njiru na kutoka Mathare na Dandora. Kwa hivyo wale wako na uwezo wakuja waone chenye nafanya. Mimi si pastor ule ana maringo. Unajua kuna mapasta kuwaona ni ngumu sana, wako na security 10. Hata wewe Kogi umeona nimeingia hapa bila security.
Kweli.
Hata dereva ndio nimemwambia nipeleke hapa. Hata sijui ni wapi tumekuja tukipotea. Kwa hivyo watu wakuja tafadhali kanisani. Matajiri ambao wangetaka pia kuinvest wakuja kanisani pale wanisaidie ili tuweze kusaidia hawa hawana uwezo kanisani. Nimekwambia niko na washirika 2000 every Sunday.
Very good. Kama ungekuwa prophet ungekuwa unafanya kazi gani?
Kama singekuwa prophet, I think ningependa kuwa politician.
Okay.
Because ninaona watu wanateseka na singependa iwe siasa ile ya matusi, siasa ya kuongeleleana vibaya, ni siasa ya kufanyia wananchi kazi. Mimi kama singekuwa nabii, ningependa kuwa mwanasiasa. Kwa sababu mimi napenda mahali nitasaidia watu. Kwa hivyo nabii anaweza saidia watu na mwanasiasa anaweza saidia watu. Kwa hivyo kama naweza kuwa nabii nitasaidia watu. Na kama siwezi kuwa nabii naweza kuwa mwanasiasa ambaye mwanasiasa mwenye atasaidia maisha ya watu.
Mwanasiasa.
Yeah.
Neno lako ya mwisho tukihitimisha kwa siku.
Neno langu la mwisho ni kushukuru Kogi kwa kuniita hapa. Unajua mimi sijaienda interview.
Hujaenda interview?
Na ukapata interview ambayo nilienda ya Church Life peke yake ambayo waliita.
Okay.
Sijawahi enda interview. Na wakati rafiki yangu alinipigia simu nilifikiria sana.
Ehe.
Nikasema kuna wengine wamenipigia simu naambia nakuja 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 na siendi. Lakini leo nikasema ai hawa wacha niende. Na nikafika, hata nikifika hapa nje kuna mtu akwambia wewe unaenda interview Kanyari? Kaambia let me go. Na here I am, nimekuja.
Ehe.
Na wale mnanitazama katika Kogi's Life pia watu ningeomba wa follow Facebook yetu ili waone ile maendeleo tunafanya.
Kweli.
Facebook ni Prophet Kanyari. Ukienda katika Facebook yangu andika jina Prophet Kanyari utaona yale maendeleo tunafanya. Na nime-challenge wahubiri watoe katika madhabahu. Si saa ya kushinda tukisema Kasongo, sijui na Sonko, anaitwa nani? Rais wetu. Si saa ya kushinda tukiongea mambo ya rais. Wahubiri watoke, tusaidie watu. Mimi nikisaidia na wewe usaidie, hatutakuwa na haja ya serikali kusaidia.
Kweli. Very good.
Maana tutakuwa ni sisi kwa sisi tumesaidiana.
Ngĩribotera ceceni ya Mũceneneko kuma haha thĩinĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo tukia wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kenda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩinĩ wa TikTok na Facebook Mũceneneko. Niĩ njĩtagwo Mũceneneki wĩgatũ.